Yaani kuna muda hela haiwezi ikakutatulia shida zako. Hasa wale wao wametumia hela, lakini wameitumia kama mkwala tu kututisha sisi kama Simba kwamba watu wana mchezaji wa bei kadhaa. Ahli waliwahi kuja hapa na mchezaji aliyetoka Brighton Hove Albion, Prestau, wakakaa. Wakaja tena na Anthony Modeste kutoka ligi ya Ujerumani, wakaja wakakaa. Yaani kwa hiyo kuna muda hela haikupi kile unachotaka, ila muda ndo unaamua nini kinatakiwa. Simba sisi mara nyingi hata huku kuingia robo fainali tunaona kama ni hasara. Kwa hiyo sasa hivi tunachopiga hesabu ni kwenda fainali, nusu fainali na kwenda fainali. Na hata wachezaji waliosajiliwa kipindi hiki, binafsi kwa mtu yote anayejua mpira anajua kabisa ni wachezaji wa aina gani, kwa sababu kwanza ni vijana umri mdogo, alafu pili mikataba yao namna walivyoingia mikataba na performance zao, wengi wametoka kuwa ma MVP. Kwa mfano yule Charles Ahoua ametoka kuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast. Unajua Afrika Magharibi kule mpira ndo yani tuseme kama ndo academy ya mpira wa Afrika. Ndio maana wengi wanavuka ng'ambo wanaenda Ulaya, wengine wanakuja huku kwetu, kwa sababu pia ligi ya Tanzania imekuwa ni ligi ya mvuto pia, na kwa sababu ya amani iliyopo nchini ni sehemu ambayo kila mchezaji ambaye hajapata malengo ya kwenda mbali anakimbilia hapa. Ila kwa upande mwingine pia malengo ya Simba ni makubwa, na ndio maana mechi kama hii hapa, hata ile sare iliyopatikana kule ugenini, wengine wanaweza wakauliza mmecheza na timu aina gani? Haya ni mashindano. Hata ungekuta tungecheza labda na timu yoyote, hata kwenye FA hapa tunaonaga timu zinasumbuliwa na timu ndogo. Mashindano akisha kuwa mashindano ambayo mmoja anatakiwa apite mwingine atoke, huwa anataka heshima. Tulichofanya Simba kule Misri ni heshima, kwamba kule Libya ni heshima kwamba tucheze tukiwa ugenini, na hata baadhi ya vioja vilivyofanywa, ingekuwa timu haijakomaa au wachezaji hawajakomaa, ungekuta tungefungwa kule, kwa sababu hata kuna baadhi ya maamuzi. Tunasema waamuzi nao ni binadamu, lakini imekuwa too much kwa timu za Afrika zikicheza na Waafrika wenzetu ni Waarabu wale ambao kuna muda wanatukataa kama wao hawako Afrika. Lakini kwa matokeo yale mimi naamini ni ushindi. Hilo swala la goli la ugenini sijui nini ipo sawa. Unajua kwenye mpira hata ukicheza ugenini unaweza ukashinda ukafungwa. Ukicheza nyumbani unaweza ukashinda au ukafungwa. Ila shida inakuja wapi? Ni historia ya Simba na pale kwa Mkapa. Lakini historia ya Simba kwa Mkapa inabebwa na nani? Na mimi mchezaji wa 12. Nilivyokata tiketi hivi najaza uwanja nafanya hivi na hivi, mwisho wa siku hata mchezaji mwenyewe anajua pale jukwani nina deni, unamkumbusha. Maana mchezaji pia ni binadamu. Kuna muda anapocheza labda mimi mshabiki nimekaa kama mchambuzi, kama kocha, nasubiri matukio muhimu labda kama chenga na goli, ndo tunawasaulisha wachezaji. Lakini unapokuwa unaamsha amsha, kwa mfano kama mimi unaniona bendera yangu hii, mimi nikiingia uwanjani unaweza ukanikataa. Ni mtu na familia yangu, lakini nikiingia uwanjani nakuwa na akili za mpirani, yani nakuwa chizi soka. Hasa napoingia pale namkumbusha mchezaji kama yuko wapi, kwa sababu kuna muda naye anawaza maisha yake. Ila ile kelele za muda wote, kelele unakuta na yeye anapambana, anajua kabisa ana madeni mawili. Kwanza anapambania karia yake, alafu pia na mtu ambaye ameacha shughuli zake, amekata tiketi, ameingia uwanjani na ametumia pesa.
Bwana, tukutane Benjamin Mkapa.
Imeisha hiyo.
TV3, TV3, game on.